Manispaa yetu ya Kahama ni moja kati ya manispaa au tuseme halmashauri ambazo zinafanya vizuri kwenye makusanyo ya kodi, lakini bado kuna mianya midogo midogo kama hiyo ya upotevu, hususan kwenye maeneo ya majengo, lakini pia na ardhi. Na hoja husika tumeona kwamba mkurugenzi pamoja na timu yako mmeunda timu na mnafanya ufuatiliaji. Nimeona niweze kulisisitiza hili kwa sababu nikiamini kwamba tukiongeza jitihada hapo tunaenda kuongeza mapato na kuhakikisha kwamba miradi ya mapato ya ndani ndani ya manispaa ya Kahama inaenda kuongezeka. Na faida ya kuongeza mapato ya ndani ni nini? Ni kwamba tunamtua Mheshimiwa Rais lile zigo la kuendelea kutuletea bajeti kutoka bajeti mama, na fedha zake zile anaenda kuzikita kwenye miradi mikubwa ya kimkakati. Kadri ambavyo tutaendelea kujibeba sisi wenyewe kwenye mapato yetu ya ndani, basi bajeti mama itaendelea kuenda na kutarget miradi mikubwa ya kimkakati. Kwa hiyo iko haja kubwa ya sisi kama halmashauri ya manispaa ya Kahama kuendelea kuziba mianya ya upotevu, na kupitia kodi ya majengo na ardhi, basi ninaamini vile ambavyo mmeanza kazi, ongezeni spidi ili kuhakikisha kwamba kodi hii, mapato haya yanaenda kuongezeka na hakuna mianya yoyote ya upotevu wa mapato. Lakini pia kuna hoja nyingine ya wadaiwa sugu, na hili mkurugenzi tulishaongea, lakini nimeona pia na jitihada ambazo mnazifanya. Wako watu ambao wamekuwa ni wadaiwa sugu. Tumetumia busara za kuongea nao mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Inaonyesha si watu wenye nia wala nia njema ya kuweza kushirikiana na sisi kama serikali ili kuweza kulipa mapato au kodi ya zile ambazo wanatakiwa kuzifanya. Nimeona hatua ambazo mmeshauriwa kuzifanya, ninaomba mfuate hizo hatua ambazo timu ya CAG lakini pia na kamati ya LAC wameshauri ili kuhakikisha kwamba wale wadaiwa sugu basi wanakwenda kulipa yale yote au fedha zote ambazo zinatakiwa kulipwa kwenye manispaa yetu ya Kahama. Lakini pia kuna wafanyabiashara ambao wamekuwa wakiendesha biashara zao bila leseni, na hao pia naomba kwa kweli ongezeni kasi kwenye timu ambayo mmeiunda ili kuhakikisha kwamba waendelee kupata elimu na kuelewa faida za uwepo au matumizi ya leseni, lakini pia waelewe athari za kutokuwa na leseni, kwa sababu tuna watu wa aina mbili duniani. Yuko mtu ambaye lugha ya kumweleza faida anaielewa zaidi, lakini yuko mtu pia ambaye lugha ya athari ya kutokuwa na leseni anaielewa zaidi.
Kwa maana ya Halmashauri ya Manispaa Kahama, katika mwaka ambao unaishia tarehe 30 Juni 2024 tumepata hati safi kwenye ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Lakini huo ni mwendelezo ambao kwa muda wa miaka 4 mfululizo tumeendelea kupata hati safi. Jukumu kubwa ambalo linaonyesha kwa maana kwamba Halmashauri ya Manispaa Kahama tumepata hati safi, cha msingi ni ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwa kwanza waheshimiwa madiwani ambao wapo madarakani, lakini pili kwa wakuu wa idara na vitengo wa Halmashauri ya Manispaa Kahama na watumishi wote wa Halmashauri ya Manispaa Kahama, pia viongozi wa ngazi ya mkoa kwa maana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga na ofisi ya mkuu wa wilaya Kahama kwa kutupatia miongozo na maelekezo. Lakini cha msingi ilikuwa tunazingatia sana maelekezo ambayo yanatolewa na serikali, kwa maana kwa kufuata sheria, kanuni na miongozo iliyopo. Hiko ni kitu cha msingi. Ukiacha kwenye hati safi, katika kipindi hiki cha hati tunazungumzia kwa mwaka huu ambao tunao, ukija kwenye ukusanyaji wa mapato tumeongeza kwa muda mfupi, kwa mwaka mmoja na nusu ambao nipo hapa, nimeongeza mapato ya bilioni 3. Kabla hapo ilikuwa Halmashauri ya Manispaa Kahama inakusanya bilioni 9, lakini mpaka sasa tunakusanya bilioni 12.2 na tumeshafika zaidi ya 100%. Na hii yote ni ushirikiano ambao tumeonyesha, kwa maana watumishi wote wanafanya kazi kwa weledi na kwa kufuata miongozo na kanuni ambazo zipo. Na ninawaombea kwa maana kwamba viongozi wote ambao waendelee kutupa ushirikiano kwa kipindi ambacho tunachokujua.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.